Mwendelezo wa stori za kimahakama ikiwa ni Novemba 13 mwaka 2019, tupo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameshindwa kuendelea kujitetea katika kesi ya uchochezi inayomkabili yeye na viongozi wenzake wengine wa Chadema kutokana na mawakili ambao wanawakilisha mahakamani hapa kutokuwepo. Mbowe alitarajia kuendelea kutoa utetezi wake leo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kupitia mawakili wanaomuongoza, lakini hawakuwepo mahakamani hapo. Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amemweleza hakimu Simba kuwa washtakiwa wote wapo mahakamani na wao upande wa mashtaka wapo tayari kwa ajili ya usikilizwaji wa kesi hiyo. Hata hivyo, wakili wa utetezi Dickson Matata alisimama na kuieleza mahakama hiyo kuwa anamwakilisha wakili Peter Kibatala, Profesa Abdalla Safari na Hekima Mwasipu wanaowatetea washtakiwa hao. Wakili Matata amedai kuwa mawakili Kibatala na wakili Safari hawakufika mahakamani hapo kwa sababu wapo kwenye kesi Mahakama Kuu ambapo zinasikilizwa Novemba 13 na 14 mwaka huu 2019. Pia Matata amedai kuwa mawakili Mwasipu hakufika mahakamani hapo kwa kuwa amehudhuria kesi inayomkabili mbunge Susan Kiwango na wenzake Morogoro katika mahakama ya wilaya ya Kilombero Novemba 13 na 14 mwaka huu 2019. Matata baada ya kueleza hayo aliiomba mahakama hiyo kuahirisha kesi hiyo hadi Novemba 26 na 29 mwaka huu 2019. Kwa upande wa wakili Nchimbi alipinga ombi la kesi kuahirishwa kwa maelezo kuwa hakuna sababu za msingi zilizotolewa na upande wa utetezi wa kutaka kuahirishwa kwa kesi hiyo. Pia hawakutoa uthibitisho wowote kuonyesha kwamba kama ni kweli mawakili hao wapo Mahakama Kuu. Hakimu Simba amesema kwa kutumia busara za mahakama hatusikiliza kesi hiyo leo Novemba 13 na 14, ila kwa kuwa Novemba 15 haijaelezwa kama mawakili hao watakuwepo mahakamani ama la, hivyo wajulishwe mapema na kwamba kesi itaendelea kusikilizwa tarehe hiyo ya Novemba 15 mwaka huu 2019 saa 3 asubuhi. Katika kesi hiyo, Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Mbali ya Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine ni mbunge wa Iringa Mjini Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Kwa update zaidi na story kali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu kutokea mahakamani, Mikandaba nyuma ya kamera Kiwadala.